Mahafali ya 21 na ni ya 12 kufanyika katika kampasi hii ya Singida. Wanachuo 1700, wanawake 938 na wanaume 762 wahitimu. Afisa mtendaji mkuu wa Taasisi ya Uhasibu Tanzania, Profesa William Pallangyo, amesema TIA kampasi ya Singida imepokea bilioni 18 kujenga jengo la taaluma lenye huduma zote. Mradi huo unatarajiwa kuanza Februari 24. Gharama za mradi ni bilioni 16. Pia kukamilika kwa mradi huo kutachangia kuongezeka kwa udahili. Aidha, mwenyekiti wa bodi ya ushauri Saidi Msendo amewataka wahitimu kuondokana na dhana kujua thamani ya elimu na kutambua fursa mbalimbali za kiuchumi.
Mheshimiwa mgeni rasmi, katika mahafali haya ya 21 ya Taasisi ya Uhasibu Tanzania ambayo ni ya 12 kufanyika katika kampasi hii ya Singida. Jumla ya wahitimu 1700 katika kampasi ya Singida, kati yao tuna wanawake 938 ambayo ni sawa na asilimia 55.2, lakini na pia tuna wanaume 762 ambao ni sawa na asilimia 48, samani, sawa na asilimia 44.8. Idadi ya wahitimu wote kwa TIA kwa mwaka huu wa masomo, yani mwaka 2022-2023, kwa kampasi ya Dar es Salaam, Mbeya, Mtwara, Mwanza, Kigoma na Singida ni 13,218. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaposherehekea mahafali haya ya 21, ninayo furaha kutaarifu kuwa TIA campus ya Singida ni miongoni mwa vyuo vinavyonufaika na mradi wa mageuzi ya kiuchumi ya vyuo vikuu vya vyuo vya elimu ya juu nchini, yani HEET. Mradi huo ambao ni matokeo ya mkopo wa masharti nafuu sana unaotekelezwa kupitia Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Wizara ya Fedha na Wizara ya Fedha ikiongozwa na Mheshimiwa Daktari Mwigulu Lameck Nchemba. Kupitia mradi huo, TIA Singida imepangiwa jumla ya shilingi bilioni 18 na fedha hizo zinategemewa kutumika kujenga jengo la taaluma lenye huduma zote muhimu, ujenzi wa jengo la kitaaluma yani academic block lenye ghorofa 5 likijumuisha kumbi za mihadhara, madarasa, kumbi za mikutano pamoja na ofisi unatarajiwa kuanza rasmi mwezi Februari mwaka 2024. Gharama za mradi zinatarajiwa kuwa shilingi za Kitanzania bilioni 16 na 500. Kukamilika kwa jengo hilo la kitaaluma litawezesha kampasi ya Singida kuongeza udahili na hivyo kukidhi ongezeko kubwa la wahitimu.
Napenda niwaase wahitimu kujiepusha na vitendo ambavyo ni kinyume na kanuni na maadili ya taaluma zenu vinavyoweza kusababisha matatizo makubwa, ikiwa ni pamoja na kupoteza ajira, heshima zenu binafsi na hata kufungwa jela. Mheshimiwa mgeni rasmi, sambamba na hilo, nawaambia wahitimu wote muwaondoke hapa na dhana ya kujua thamani ya elimu. Wahitimu mjadili mmoja mmoja na wote wajibu wa kwanza kuibadilisha Tanzania kwa elimu mlioipata popote mtakapokuwepo. Mheshimiwa mgeni rasmi, wahitimu wa leo wapatao 1700 wanatakiwa kufahamu kuwa jamii na taifa kwa ujumla wanataka fursa mbalimbali za kiuchumi, za biashara na jamii, za kujiajiri au kutengeneza ajira kwa wengine.
Pia mkuu wa wilaya Iramba Suleiman Mwenda amewataka wahitimu wote kuwa na juhudi za maisha kuelekea kipindi hiki wanachoenda kuingia mitaani. Amewasihi kuepukana na mambo yote ambayo ni kinyume na sheria.
Unaingia rasmi kwenye mapambano ya kimaisha, na maisha hayana lele mama. Lazima mtambue hilo, maisha hayana lele mama. Lazima muongeze juhudi katika kupambana na kujibidiisha kwenye maisha. Maisha yana siri tatu. Moja, nidhamu. Nidhamu kwenye kila ambacho unakifanya. Hiyo utaratibu wa maisha, Mungu alivyoiumba hii dunia ameiwekea utaratibu ambao utaratibu huo kwa definition ya pamoja ndio unaitwa nidhamu. Ukiishi kwenye hii dunia bila focus, bila mipango, bila nidhamu ya maisha, utabaki kuingia kwenye peji za umbea, kuungana na wanaotukana, Kuungana na watu ambao kila kitu kwao ni makosa, yaani wanatafuta kosa kwenye kila kitu. Na ukiamua kuzisaka fursa, niamini mimi kwamba mtazipata na mtafanikiwa. Basi jitahidini muhakikishe kwamba mnahangaika, mnajituma, mnawekeza kwa ajili yenu na kizazi chenu. Ndugu Mwenyekiti, naomba nimalizie kwa kusema kwamba serikali ya awamu ya sita ipo pamoja nanyi wakati wote na itajitahidi kufanya kila linalowezekana kuhakikisha kwamba Taasisi ya Uhasibu Tanzania inaendelea kuwa miongoni mwa taasisi bora za elimu ya juu nchini zinazotoa mafunzo kwa viwango vya kimataifa. Wahitimu waliopo mbele yetu ni ushahidi wa mabadiliko hayo.
Naye wahitimu waiomba serikali kupata mfumo bora wa upatikanaji ajira.
Nitoe pongezi pia na shukrani kwa serikali kwa juhudi ambazo inaendelea kufanya. Ukiangalia kwa kuanzia mfano miaka hii ya karibuni na mwaka huu hususan, wanachuo wengi wamepata sana mikopo ili ya kuweza kuwawezesha kuweza kufanya kupata elimu ya juu, nikizungumzia kwa upande wa degree. Lakini pia changamoto ambayo naiona kubwa sana sana ni kwenye soko la ajira, kwa sababu tunahitimu masomo sasa hivi, kama hapa kuna cheti, kuna diploma, kuna degree, lakini changamoto kubwa ambayo imekuwa ikitupata hasa hasa wasomi tunakuwepo, ila ajira ndio inakuwa changamoto. Na sijajua kama wasomi tunakuwa wengi sana kuliko ile demand ya ajira ambayo inapatikana au tatizo linakuwa ni nini.
Yaani changamoto ambazo tunazipata sisi vijana ambao tumehitimu ni mtu kujitoa katika shughuli fulani fulani, labda kujiajiri kwenye ujasiriamali. Yaani wengi tumekuwa sana, tunatoka hapa chuo tunafika nyumbani tunakaa, yaani kwa sababu tuna degree tunatamani tu tuajiriwe, ila sisi kama sisi hatujishughulishi. Kwa hiyo mimi kama mimi naishauri serikali pia na vijana wenzangu, vijana wakitoka hapa waende wajikite kwenye biashara tofauti tofauti, wasitake tu kuja kuajiriwa na serikali, sababu sasa hivi ajira ni yani hamna ajira kabisa, yani hamna ajira in short. Kwa hiyo wajikite kwenye biashara mbalimbali.
Niliona Profesa Mkenda, waziri wa elimu, akirekebisha baadhi ya mitaala ya elimu. Nadhani hilo wameliconsider. Ile mitaala iwe rafiki sana kwa wanafunzi, iwajenge kuanzia msingi mpaka huku tunapofikia. Mwanafunzi unapomwambia biashara, anajua biashara hii naenda kufanya hivi na hivi hivi na hivi hivi na hivi. Pale hata pale anapopata mkopo aweze kuutumia vizuri. Mwisho wa siku nadhani vijana pale wanapohitimu hawatosubiria ajira tu. Mwisho wa siku watajikuta wanajiajiri huku ajira yenyewe ikiwa sio matarajio yao. Hiyo nadhani litaweza kupunguza rate hii ya wahitimu ambao ni wengi wanamaliza, lakini ajira zinazotoka ni nini? Ni ndogo. Hivyo basi niishie kwa kusema hivyo, serikali nadhani iliangalie kwa jicho la tatu swala hili la ajira, kwa sababu nafasi wanazozitoa sio nyingi za kutosheleza. Yani supply ni kubwa, demand ni ndogo. Sasa hiyo pia ni changamoto.
Changamoto iliyopo sana sana hasa kwa ambao tumewaacha ni mfumo mpya ulioanzishwa na Loan Board. Kidogo umekuwa una usumbufu kidogo, ni nadhani ni kwa sababu ni mpya, lakini tunaiomba serikali ifuatilie ili kusudi wanafunzi waweze kupata mahitaji, yani kimaanisha zile gharama za pesa wanazotupatia tuzipate kwa haraka ili kusudi maisha yawe rahisi.